Kwingineko, wanafunzi wa gredi ya tisa wanakabiliwa na uhaba wa madarasa wanapoanza mwaka mpya wa masomo ya sekondari msingi. Serikali inakiri kuwa kuna changamoto za kukamilisha madarasa ya gredi ya tisa na kutaka shule zilizoathirika kujumuisha wanafunzi kwenye madarasa yaliyoko. Baadhi ya madarasa yako katika hali mbaya, haswa katika kaunti ya Bomet.
Siku ya kwanza ya ufunguzi wa shule kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2025 umefichua tofauti kubwa katika shule mbalimbali za umma za sekondari msingi ambapo wanafunzi wa kwanza wa gredi ya tisa wanakabiliana nayo. Katika shule hii iliyoko kwenye barabara ya Thika, wanafunzi wa gredi ya tisa wamehifadhiwa kwenye madarasa yaliyokuwa yakitumiwa na wanafunzi wa darasa la nane. Ndio mwanzo wanakandarasi wameanza kufanya michoro ya maeneo watakayojenga madarasa yatakayotumiwa na wanafunzi hao. Kwa sasa shule hii italazimika kujumuisha wanafunzi wanaosomea katika madarasa tofauti ili nafasi iliyoko itumiwe na wanafunzi wa gredi ya tisa wakisubiri ujenzi kuanza na kukamilika.
We are going to have short-term mitigating solutions to be able to give us time to finalize on any school that we are putting up a classroom.
Kwenye upande mwingine wa jiji, eneo la Kasarani, wanafunzi hawa wako kwenye mazingira shwari ndani ya madarasa mapya. Madarasa hayo yamebainishwa barabara. Hawa ni miongoni mwa waliobahatika na kufaidi ujenzi wa madarasa 13,500 mapya ambayo yamejengwa kwa sababu ya mpito huu. Serikali ilikuwa imeahidi kujenga madarasa 11,000 huku wabunge wakitakiwa kutumia fedha za hazina ya NGCDF kujenga madarasa 5,000 kabla ya muhula huu kuanza. Madarasa mengi bado hayajajengwa.
We would want to make sure that we do it in a way that we don't cause any disruption in learning. That's why we shall consolidate some in some places where we have large classrooms, we shall consolidate some classes so that as much as they are bigger, they will be able to learn within this short time. In some places, as I said, if we must do a mass shift where when there is a class that is on outdoor activities, another one will be optimizing on the resources.
Lakini sio tu ukosefu wa madarasa ambao unachangia mazingira duni katika shule za umma. Miundo msingi duni shuleni katika baadhi ya shule imewasababisha wazazi kufanya maandamano. Katika kaunti ya Bomet, wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya sekondari msingi ya Kamotio walijawa na hasira kutokana na mazingira ya wanafunzi shuleni. Madarasa katika shule hii ni mithili ya zizi la ng'ombe, yamejaa matope na hayastahili kutumika kwa shughuli za masomo.
Nimekata kauli kusema watoto hawatakuja mpaka shule irekebishwe.
Watoto wetu wako in danger kwa maneno ya jiggers. Watoto wetu wako in danger kwa maneno ya toilet. Watoto wetu wako in danger kwa mambo mingi, hata kwa masomo wataenda chini kwa sababu they are not in a conducive environment. Shule imeshafunguliwa na hatuna grade 9.
Wizara ya Elimu sasa inatathmini miundo misingi ya shule za umma ili kutambua mahitaji ya wanafunzi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.